Hamna hata nisikia. Kule watu wako mbali na hapa mimi nini chochote nitakachoongea kwanza watu wanachukua kama tunacheza. Hata nikifanya nini labda watu wamekubaliana wenyewe.
Mchezo.
Ehe, unajua labda hii ni michezo, wanaamua kuchezeana wenyewe. Yes, kwa
Kwa hiyo sasa labda wewe katika maisha yako, katika harakati za kukua maisha, kwamba uliwahi kutana na moment yoyote ambao uliwahi lazimishwa kufanya, yani kumpenda mtu, yani uliwahi lazimishwa kumpenda mtu?
hapana, na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kupitia maji.
Labda ulivyokuwa anakuambia hayo, alikuwa anakuangalia usoni au ilikuwaje?
Ananiangalia kabisa yeye, ananiangalia.
Na wewe ulikuwa unamwangalia?
Mimi namwangalia.
Na alikuwa hakopeshi macho kidogo kuona aibu kwa kile alichokuwa anakisema?
Hapana, alikuwa yuko serious kabisa, kanikazia kabisa macho, anaongea.
Alikuwa anamaanisha anachokisema au yani wewe ulikuwa unamhisi ni mtu ambaye kweli yupo serious na jambo au kwamba alikuwa anaongea kiutani?
Kwa mara ya kwanza tu nijua labda kama ananitania, sikuelewa kama yuko serious hivyo. Lakini muda unavyozidi kwenda na mimi ninavyozidi kukataa vile, yeye na yeye ndo vile anazidi kuniongezeshea mambo, sijui mimi hapa nakuacha, mimi naondoka zangu. Nikamwambia hapana, mimi mwenzio kwa kweli hapa hata ukiniacha hili boya kule sirudi, kwa sababu siwezi kuyachezea hivi maji. Basi kama ni hivyo, tuna nini tu hapa tufanye kidogo. Tufanye nini? Si tunamalizana tu kwenye maji, sijui nini.
Nataka mmalizane kwenye maji.
Alitaka tumalizane kwenye maji. Nikamwambia kiukweli hiyo mimi utanisamehe, siwezi. Kama unaniacha nife, niache. Akanitishia kuondoka, akasema hapana. Nikamwambia kwa kweli ndo unaondoka? Wewe unarudi mwenyewe au utakaje? Nikamwambia hapana, njoo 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 njoo. Njoo kwanza. Yaani njoo tu tuongee hapa. Akarudi. Nikamwambia sasa kakangu, sikia nikwambie, kwenye maji humu sio kweli, kwa sababu hivi vitu vina starehe yake na vina raha yake. Hatuwezi tukafanya hapa kwenye maji. Kwa hiyo ukitakaje? Nikamwambia hapa cha msingi na cha sekondari, turudi tu kiustaarabu. Mimi nitakukubalia au tuseme nimekukubalia, lakini sio kufanya humu kwenye maji. Bora hata tuende kule mchikavu, tutoke hata kutoka twende gesi, mimi mwenyewe nitalipia. Ni kama ni shida hauna pesa sijui nini.
Na hapo ulichokuwa unakisema kwamba labda mtoke kwenye maji mwende guest, guest utalipia wewe, ni kweli ulikuwa unamaanisha uko unamdanganya?
Sikuwa namaanisha. Lengo langu ni kwamba tutoke tu pale kwenye maji, tukifika huko mbele mimi mwenyewe ninajimudu, kwa sababu nchi kavu ninaweza kumwongelea chochote au kumwambia chochote, lakini kule yani ile ni trick tu kwamba alegee kidogo.
Kwa pale kwamba ilikuwa nguvu ya maji ipo, nguvu ya mamba ipo kwenye maji, kwamba kule yeye ni uwanja wake. Kwa hiyo wewe unataka mtoke mrudi kwenye uwanja wako wewe.
Ehe, ndio hicho ambacho nilikuwa nakimaanisha, lakini sikuwa kwamba ninamwambia eti niko serious. Kwa hiyo nikamwambia tu bana, nikamlagai lagai maana hapa tuondoke tu, ila humu kwenye maji sio vizuri, kwa sababu hata macho ya watu wako wengi wakiona hivi kwanza kinajulikana kwamba anaweza akatuisa kabisa, wale wanafanya nini pale. Na afu ukiangalia mimi hata kuzamia hapa dakika mbili siwezi. Unahisi nafanyaje? Kwa upo serious? Nikamwambia yeye mimi niko serious. Niko radhi kabisa tuondoke hata nchi kavu kule.
Ngoja, wakati nyinyi mpo hapo, mpo wawili sehemu ya peke yenu, ukiangalia kwa pembeni labda kwa mbali mnaona watu, labda mliwaona watu ambao wamekaa kama nyinyi, yani kwamba watu wawili ambao wapo tu kama nyinyi.
Wapo tu, lakini sio kwamba wamekaa kama sisi tulivyokaa muda mrefu, na tumekaa kama tu mtu kabisa akiona anajua wale wanaongea sijui nini. Wao wapo tu wana fly, mara wamebebana, wanafanya hivi.
Kwa wale ulihisi kama ni wapenzi, hawana kama wewe, yani moment kama yako.
Ehe, labda wale ni wapenzi tu wenyewe, wapenzi kama wapenzi wameamua tuogelee hivyo. Tofauti na sisi ambao aliniambia tu nikakufundishe kuogelea, kumbe alikuwa na lengo lake lingine. Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Nikamwambia basi tufanye hivyo, twende tukule mchikavu. Mimi nitakuelewa na nitakubali, nitalipia mimi mwenyewe gesi, yani hata kulipia gesi mimi nalipia. Oh, vipi kuhusu wenzio? Nikamwambia wale wenzangu wapo tu, tunaacha wanaogelea, au si wamekuja kuogelea na pale wanaoga unawaona. Kwa hiyo sisi tunaondoka tu dakika ngapi tutafanya mambo yetu tunaondoka. Akasema ngoja nikufikirie fikirie. Bado tupo kwenye maji hapo. Na mimi ehe, ananiambia ngoja nikufikirie fikirie.
Mwanaume huyo anakufikiria.
Maana nyie dada na wenyewe mnajikuta wasanii sometime. Unaweza ukaniambia hivyo afu tukafika kule ukanibadilikia. Nikamwambia hapana kakaangu. Mimi siwezi kufanya hivyo. Niko radhi hata nikupe simu yangu nikwambie hapa nenda kachukua ubegi langu ili hapa. Tuongozane mimi na wewe mpaka hapo unapotaka. Akakaa pale akawa anafikiria fikiria. Oh. Sawa. Akakubali.
Akakubali.
Ehe,
Kumbe alikuwa boya kama lile boya ambalo mlikuwa mnatumia.
hapana, haikuwa rahisi. Unajua haikuwa rahisi kumshawishi. Siwezi jua kama alimaanisha kweli angeniacha Au vipi, lakini nikaona na mimi nisikae kinyonge. Ngoja kidogo nimlagai lagai.
Na wewe mchangamshe, kwa sababu naye amekuchangamsha kwenye maji na wewe ukamchangamshe nchi kavu.
Na mimi nikaona ngoja kidogo nimchangamshe. Kwa hivyo akakubali, akanitoa. Tukaenda mpaka pale kwenye maji madogo aliponikuta. Mimi kwanza tena sikukaa kwenye maji, nikatoka kabisa nje ya maji, nikaenda nikachukua kikanga changu, nikavaa, nikaa nimekaa kwanza. Nafikiria, naangalia kwanza kule nilikotoka.
Umepona.
Nimepona ponaje? Kwa sababu yani nilikuwa najisi kabisa nakufa hapa kwenye maji. Stori yangu hapa itaandikwa amefia kwenye maji alikuwa anaumia.
Kwani ulisi angekufanya angekuua? Kwani alitaka afanyaje? Si alitaka tu kupata alichotaka kupata basi.
Hasa kwenye maji labda mimi hapa siwezi kuzamia hata dakika 2. Haya unafanyaje? Ndo kanizamisha masaa 3. Nipo.
Kwani ina maana alikuwa anasema mnazama chini, yani mna dive mnaingia chini ya maji.
Mimi siwezi jua angefanyaje, maana utafanyaje sasa bila kudive kwenye maji hivi?
Baada ya kutoka sasa nini ambacho ulimwambia au nini ambacho mliongea baada ya pale wewe kutoka?
Baada ya kutoka pale kiukweli nikabidi nikamwambia bana sasa hapa nisubiri, niwaage rafiki zangu. Niwaite rafiki zangu niwaage. Ushaanza usani usani wako? Nikamwambia hapana. Si nimekuja nao, kwa lazima niwaambie, siwezi nikawaacha hivi. Kwa pale walivyokuja nikaamua ngoja kwanza niwaite wale rafiki zangu. Nilivyowaita kule kwenye maji wakaja. Nikabidi sasa niwaambie, kwa kilichonikuta mwenzenu leo sitamani hata kuendelea kukaa hapa. Oh, nini? Nikamwambia nini mjaniona kule nilikoenda? Yalionikuta tutahadisiana mbele ya safari, cha kufanya hapa bana nyie mjiandae tuondoke zetu. Mdaona naambia wajiandae, so yule beach boy sasa yupo huko na wenzie, sijajua na wao walikuwa wanapanga nini. Sijui ndo walikuwa wanawaambia kwamba anaenda kumla mtu, sijui ndo walikuwa wanawaaga wanafanyaje hapo sikuelewa. Kwao nikamwambia bana hapa cha kufanya nini? Mjiandae tuondoke zetu. Mimi hapa tena siwezi kuendelea kukaa kwa sababu naogopa. Wewe si ushatoka mchikavu ule si tuna moto sijui nini nini. Nikamwambia hapana. Unaweza hata ukatokea ugomvi hapa na huwezi jua wamejiandaje wao wenyeji hapa. Washapazoea nini, wanajua wenyewe mambo wanaoyafanya. Ila kwa mimi tena siwezi kukaa, naomba tu tuondoke zetu.
Kwa ndo mkafanikiwa kuondoka.
Tukafanikiwa kuondoka na hakuniona kwa jinsi nilivyotoka, hakuweza kuona kama mimi pale nimetoka. Niliwaacha wale wenzangu nikamwambia bana mimi mtanikuta mbele mbele. Nyinyi hapo fanyeni tu mjiandae wenyewe, tutakutana juu kwa juu. Nikapita hivi.
Ukaondoka.
Nikaondoka zangu, nikaenda kuwasubiria wenzangu mbele.
Kwa hiyo sasa toka hapo nini ambacho umejifunza wewe na nini ambacho umekiona wewe?
Kwa nilichojifunza kiukweli, kwanza sitamani tena kwenda bichi